Za mchezo wa kirafiki kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mbuni Football Club kutoka hapa jijini Arusha zimetamatika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo Yanga Sports Club wameibuka kidedea kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mbuni Football Club kutoka jijini Arusha. Na hapa niko na washabiki ambao wao walishuhudia mtanange huu, nataka nisikilize wao wana kipi baada ya mchezo huo kutamatika, ikiwa wao waliangalia huo mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Mambo fresh.
Kwa vipi? Mzima.
Waitwa nani?
Naitwa Lucas.
Lucas, wewe ulikuwa unaangalia mchezo eh?
Ndio, ya.
Nini ulichokiona?
Kwanza nimeona kwanza timu yetu kwanza imeimarika kwanza. Kwanza timu ya wananchi kwanza, cha kwanza napenda kumpongeza GSM kwa uwekezaji mkubwa aliowekeza kwenye timu yetu. Vile vile napenda kumshukuru GSM Engineer Hersi kwa kufanyia usajili wa Chico Ushindi. Ni bonge moja ya player.
Nini umekiona kwa Chico leo?
Kwanza ni moja ya player, kwanza first touch yake unajua that is a player. Au kitu kingine ni mtulivu, anapokea anaporeceive mpira ni mtulivu. Kwanza mwenyewe umeona pale ile alipiga dochi kwanza pale Ambundo akapiga akakosa. Yes.
Mwambie kama chama nane pasipo.
Kwa hiyo umefanikiwa kuwaona leo wachezaji ambao asilimia kubwa tuliowaona ni wale ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo, lakini pia kwa wale ambao walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara kuanza katika kikosi cha ile first 11. Nini umekigundua kwa hawa wachezaji?
Arudie swali.
Ah, sirudi swali. Alielewa swali mwingine. Rudi njoo zako. Waitwa nani?
Nimekiangalia kikosi kilichocheza leo, kikosi cha pili. Yes, kimecheza vizuri, kinaweza kucheza mechi hata 10 za ligi kikashinda. Kwa ukweli kabisa tunaongea. Hata tuongea tucheza na mtani kwenye mechi kikosi cha leo kinashinda goli 3-0. Bado hakina We.
Haiwezekani bwana. Nani leo umeona kabisa na uwezo mkubwa anacheza na
Balama Mapinduzi wanamjua, alishapigaga katikati ya uwanja, Manula hajaona ile. Umemwona leo akachezaje?
kwa mtani atoboi?
Mtani atoboi na kikosi cha pili. Nakwambia kweli kabisa, yani kwa kikosi kilichocheza leo nawapongeza kwanza, wamecheza vizuri. Asante Mukoko, nilikuwa nampenda sana mchezaji, nilikuwa naona kama anaondoka, lakini asante, nampenda sana Mukoko, naomba wana Yanga wasimuache. Bonge ya fundi, mchezaji mzuri. Mimi sina mengi. Nawapongeza wana Yanga, wamesajili kikosi chetu kiko vizuri. Kikubwa tunataka ushindi, ushindi, ushindi na ubingwa tu, hamna kitu kingine.
Mimi nataka hizo salamu kwa mtani uje uzitume wewe.
Dada nakwambia, nawaambia watani wa jadi Simba hapa limewaka. Jamani limewaka. Yaani wasomi hata hichi kikosi cha leo hichi. Kwanza Mugalu angepewa zile penalty tunangeweza kuzitoa huko sijui wapi huko Meru Meru huko ndio tungepata penalty za Mugalu huko. Kwa hiyo tunatoa salamu kwa mtani, waambie tumewaka jamani, tumewaka, ubingwa tunaotaka. Jumapili tuko Moshi na polisi. Alafu wao wako na nani? Wako na Mtibwa. Mtibwa. Mtibwa atamnyoosha, alafu zinabaki zinakuwa 8. Tunakuwa tumewapigia 8. Baba nani dada, sina mengi. Asanteni.
Dada nataka nisikie kitu kutoka kwako. Mambo vipi?
Poa.
Waitwaje?
Chris
Pendeza wana lipstick kali nini, wanja mzuri.
kawaida.
Mambo ya Arusha.
Haya Arusha.
Arusha bwana kunatoka watoto wazuri sana. Pia hata kaka nikiangalia ma HB hatari. Dada niambie, umeona chama lako leo?
Leo nimeliona chama langu, yani hata kula sijala.
Maingizo mapya haiwezekani usile.
Kwa kweli leo nilikuwa tu mimi natamani kuja kuona Yanga Arusha. Nilitamani tarehe 30 ule mwezi uliopita tulikuwa tunacheza na Azam. Nilitamani sana kuja kuona Yanga. Bahati mbaya ikatokea mechi ikawa haiko hapa. Lakini leo nikasema yani piga wagaragaza. Mimi natoka mbali sana, lakini natoka huko sehemu inaitwa East Africa huko chini wanaita Mkono.
Umetoka wapi?
Mbali kweli mpaka sasa hivi sijafika. Lakini nimefurahia sana mechi ya leo na nimefurahia ushindi wa leo. Lakini kikubwa kwa watani wetu wa jadi, nasema hivi, wameona penalty za mwalimu Ticha Mukoko Tonombe. Sasa waje wachukue kozi kwa Ticha Mukoko Tonombe. Asante.
Wewe umeambiwa Mukoko kauzwa, hali ilikuwaje kwako wewe binafsi kwanza?
Kikweli hali ilikuwa ni mbaya, lakini baada ya kuperuzi peruzi huku nikaona kwamba Mukoko kabaki anaipenda sana nembo hii ya GSM.
Mukoko kabaki bwana.
Asante.
Wewe umefurahi zaidi.
Yaani kikweli
Kimtoa Mukoko mwingine ambaye umefurahi kumuona.
Kipenseli Balama Mapinduzi. Yaani ananikosha sana ule mtoto. Yaani Kipenseli ananikosha sana. Nampenda.
Hapo hiyo.
Leo unaona leo amepiga mpira mwingi. Akija huyo mtani anakaa.
Mimi wananijua wenyewe, wakinicheka watanielewa. Unamcheki kama huyo Balama. Balama alikuwa anaondoka kama akabwi vile. Anapita tu. Mukoko anapiga penalty, Mugalu akasome. Mugalu anapiga penalty, anaenda kupigia mashabiki. Akafundishwe. Mimi mwenyewe namzidi Mugalu.
Bwana. Jamani, wana Yanga sikilizeni. Tuacheni masihara jamani. Leo mmepata nafasi ya kuona wachezaji ambao ndio wamesajiliwa katika dirisha dogo. Lakini pia na wale ambao walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara kuonekana, leo mmewaona. Je, kwa mfano sasa mnakwenda kucheza na mtani alafu ndo kinacheza kikosi hiki cha leo, mnatoboa?
Kwanza nitake radhi mimi mwenyewe mwana Simba.
We kweli nimekusahau. We kweli nimekukumbuka. Wewe atoboe basi hapa.
Hapo. Mbona sikia, hiyo kikosi kilichocheza leo, hicho kikosi kilichocheza leo. Anaweza hata akacheza na Bayern Munich, hiyo ni kikosi cha sita. Sio Simba, Simba tuwezi wawekea hao. Simba nawekea watoto wadogo sana.
Chico Ushindi.
Chico yenye Chico hamna mtu wa kumkaba pale Simba pale Chico.
Ibrahim Bacca. Kama Mapinduzi.
Huo sasa ndio Messi.
Boy.
Tumemaliza. Hata kuambia hivyo Huo ni huo eti za anaitwa Hata Fabinho wa Tanzania au Zawadi Mauya.
Hadi Mauya. Kotonombe.
Huo Fabinho sasa huo. Huo
Dickson Ambundo.
Mimi na jambo langu jamani.
Jambo lako.
Ticha Mukoko. Tusisikie tena mgogoro.
Sogea kwa huku rafiki yangu.
Tunaomba tusisikie mgogoro wa Ticha Mukoko. Tunaombeni mtuachie huyo mtu. Tunampenda sasa Ticha. Tusikie mgogoro mwingine.
Yaani Yanga wasimtoe.
Wasimtoe Ticha. Ticha asiondoke. Wamuache kama alivyo atulie.
Kwa nini umwache atulie?
Ticha yuko poa. Kwa mpira wake anaopiga huko nyuma umetulia. Ticha ni sio poa, anajua kudefend.
Haya maingizo mapya ambayo umeyaona leo, nani amekukosha zaidi tukiacha kina Mkokotonombe ambao tumezoea kuwaona?
Alinikosha ni ule Baka.
Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca Yuko poa.
Kwa nini?
Kwa hata kwa mpira wake atumie nguvu, atumie nguvu, anatumia akili, anapiga pasi nyingi, anaenda mbele, anarudi nyuma. Tunalipenda hilo.
Nimesikia kwako na wewe. Nani amekukosha kwenye ingizo jipya hapa?
Mimi ni Ibrahim Bacca.
Kwa nini?
Ni mchezaji mzuri, anajiamini, anapiga pasi nzuri zinafika. Ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri.
Kwa anaweza mwalimu akamwanzisha naye.
Akimweka pale na Mwamnyeto pale kakaa akatulia wawili pale, au kuta mzuri sana.
Sasa hivi amweke nani ubaoni?
Nani amweke nani Dickson Job atulie kwanza. Wacheze na Mwamnyeto.
Leo tu ulivyomuona au ulikuwa toka zamani unamuona?
Mzuri anaonekana siku moja tu. Siku moja tu mchezaji mzuri anaonekana. Siku moja tu.
Si Balama Mapinduzi. Balama Mapinduzi.
Afanyeje?
Balama Mapinduzi tulimmisi sana. Amerudi tena mzee wa kupiga ndefu. Uhakika. Sasa hivi watamkumbuka. Tulimmisi sana kipenseli wa kwetu yule mwanetu. 7 hapo. 7 hiyo ya uhakika. Uhakika yani waambie sasa hivi Mayele yenyewe tunajua hata nani jana kama Mkude anacheza kama Mayele. Mayele maendeleo hayana chama. Mayele ana goli la penalty. Moshe
Kwa hiyo mmefurahi kuona.
Kabisa.
Kwa hiyo Mayele sasa hivi mnamweka kundi gani? Yani yeye kama maji, soda au nini?
Lewandowski yule. Tisa ya dunia, tisa ya dunia.
Lewandowski.
Tisa ya dunia.
Hakunaga Ulaya Lewandowski kwanza. Kwanza ukimuuliza Lewandowski
Ana goli la penalty.
Lewandowski ni timu gani?
Magoli ya miguu na mikono.
Sikia dada, mimi ni Simba damdam. Unasikia?
Lakini leo umekuja na umeshangilia kweli kweli leo.
Mpira. Sijashangilia.
Umeshangilia bwana.
Napenda mpira. Hawa wote. Naweza nikasema kwa sababu mimi ni mtu wa Simba na ninapenda mpira, ndio maana nimekuja kuangalia. Nimekuja kuangalia Mbuni wanacheza vizuri. Sawa eh? Cha pili, Yanga wamesajili mpya. Walisema mchezaji wa kimataifa. Lakini mchezaji wa kimataifa kakabwa na beki wa Mbuni, yule beki namba 2. Nakubali sana. Hajafurukuta. Kingine, mimi naambia hivi, wenyewe waendelee kuendesha baiskeli ya miti, afu sisi tunakuja. Unajua kawaida ya Yanga, achana na point, umenizidi hadi mchezo. Yanga kawaida yao wanaongoza ligi, alafu sisi wazee wa kazi tunabeba ubingwa. Umeelewa? Kuna raha ya kuchukua kombe na kubeba medali kuliko wewe achana na Lewandowski, kuliko wao waende, kila mmoja ashinde zake. Lakini Chama amerudi na wanamjua.
Njoo kwa huku.
Hebu njoo kwako.
Nani? Akatuambia habari ya chama wala nani. Pale ile ndio timu ya wananchi. Balama tu anatosha kuwasumbua sana. Yaani Simba sisi tunaona bado ni watoto sana. Bado tu wanasubiriwa hapo. Pale alikula tatu. Una miaka mingapi hujaenda kule na bado kule unasubiriwa.
Wanamjua yule
Hakuna cha chama, hakuna cha nani. Watajua Yanga ndo nani mwaka huu. Msimu ni wetu. Msimu ndo wetu.
Sajili hizi bwana, nani amekukosha zaidi leo baada ya kuangalia wale wachezaji wapi?
Yaani mimi kwa kuangalia wachezaji tu iko CD. Pale yani kuna Balama Mapinduzi yani watoto ni wasumbufu sana. Bado hawajaiva kwenye ligi yao. Bali pale yenyewe kile kikosi kihichi cha leo ukiingiza kwa Simba watateseka sana. Watateseka.
Nani atawatesa zaidi kwa wale uliowaona leo?
Yeah?
Nani atawatesa zaidi pale?
Yaani pale ba kuna unaongea kuna huyo Balama Mapinduzi. Ana hasira nao sana, anakumbuka mkwaju wale wapiga, wanakumbuka, wataelewa msimu huu.
Balama tunamjua, tushamzoea yule. Wa kawaida.
Ulimzoea alikufanya nini?
Wa kawaida yule tunamjua. Sisi shida yetu ilikuwa ni pale mbele. Tukifika pale golini jinsi ya kufunga ndio ilikuwa tatizo. Sasa hivi fundi wetu kasharudi, matatizo yote tushayatatua sasa hivi.
yule ndio tiba asili ugonjwa.
Chama amesharudi, magoli sasa hivi kuanzia sasa hivi, kuanzia magoli 3, 4, 5 tutakuwa tunafunga Simba. Dokta wa mpira ameshakuja, fundi wenyewe wanamjua, wanamuogopa wao wenyewe. Wakisikia tu ile jina Chama, basi wanaanza kutetemeka. Wenyewe walikuwa wanamtaka lakini wamemkosa.
Hebu geuka kwa huku.
Mimi nasema hivi, kwanza juzi nimefurahi sana wale makoro kupigwa. Mimi niseme hivi, wale wenzetu wameishia mapinduzi. Wameishia mapinduzi. Haitakaa irudie. Walisema lile kombe la mapinduzi ni la mbuzi, safari hii tumewaachia. Heshima imekuwepo.
Hujaacha.
Lakini tuwaambie kuna ligi, watusamee. Watusamee kabisa kuna ligi dada yangu. Wale makoro kwanza juzi wametobolewa na Morogoro wanasubiriwa kule. Tobias kwa wamesema hivi naenda kupiga kwenye mshono. Sasa hii ya leo ni salamu wale ndugu zetu pale Kilimanjaro. Tunawaambia hivi hatatoka. Mayele Kibangala atawashona.
Nataka subiri kwanza hapo hapo, subiri kwanza.
Kibangala ndo nani?
Nataka nikukumbushe mtazamaji wa Mpenja TV, wakati wachezaji wanaingia huku ndani kuja kukaa majukwani, wakina Fiston Mayele bwana huyu alikuwa na washikaji zake, wakawa wanaongoza, walikuwa na shangwe kubwa sana na wakawa na zawadi zao wanawapa wachezaji. Mlimuita Fiston Kalala Mayele, mkawa mmempa mkwanja pale. Nini kiliwashawishi mpaka mkaamua kuchangishana na kumpa zawadi Mayele?
Ile ajue kwamba mashabiki wa Yanga sio wanjaa, ni morali ile. Ajue kwamba mashabiki tuko nao mbele.
Wasisahau makopo.
Tuko nao. Makopo ya nini? Ule sio Kagere, umeona?
Wasisahau makopo hao Yanga.
Yaani ndio ajue kwamba mashabiki tuko nyuma yao, tuko nyuma yao.
Bakuli. Yanga vibakuli.
Umeona? Kwanza mwenyewe umeona pale Tanga kilichotokea Tanga.
Yanga omba omba.
Pale Tanga umeona juzi pale Tanga kilichotokea. Lile goli umeona mwenyewe. Kapiga goli katulia. Umeona? Mayele yule atawaua.
Kwanza Mayele ni
Hao wenyewe makoro wanamjua Mayele.
kwanza
Aliwaua ngao jamii, wanamjua mwenyewe.
Mayele mlemavu amalizi dakika 90.
Wanamjua Mayele.
Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kwenu tu mkaamua.
Ile ilikuwa ni furaha, ile ilikuwa ni furaha tosha dadangu. Ile ilikuwa ni furaha tosha.
Mayele anaumwa kiuno.
Baada ya kuwaona hawa wachezaji leo, nini ambacho umekiona wewe na ni mchezaji gani ambaye amekukosha kweli kweli unasema huyu Nabi amwangalie sana, ikiwezekana aanze katika first 11 pale?
Mimi niseme yule mgeni yule ushindi yule nimeshamuona, nimemuona pale yuko fresh sana yule, akipata nafasi atafanya makubwa sana. Ila mimi ninachomuomba kocha huyu Morocco kidogo atulie kwanza benchi, maana kuna kama mechi ya Tanga ile alitunyima magoli sana. Ile mechi ya lakini mimi kwa kweli juzi nina furaha sana kupigwa makoro. Makoro nimefurahi sana. Ndio hiyo dada yangu.
Ligi haijaisha. Na kuna msemaji wetu tumemsikia analopoka leo.
Hao ni washabiki wa Simba na Yanga, lakini pia Mbuni FC ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuja kushuhudia mtanange wa kirafiki kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mbuni FC, ikiwa Yanga Sports Club wameondoka na ushindi wa goli 2-0 kujiandaa na mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Polisi Tanzania ambao utachezeka kule Ushirika Moshi. Sisi Mpenja TV tulikuwa hapa kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote mtazamaji wetu. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuka. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, ni mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja wanapatikana Kariakoo. Mashine aina SCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na Shell ya Big Bon. Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa jezi original za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Kama ni shabiki wa timu hizo, basi unaweza ukatembelea kuweza kujipatia jezi yako ambayo ni original na kwa bei ambayo ni nafuu, ambayo anaweza kununua kwa mwananchi yeyote.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.